Tuko ndani ya 18 kwa kiwango ambacho Yanga wamekionyesha jana. Tutegemee watakamatika msimu huu, bwana George Job?
Kukamatika kutategemea, lakini kutategemea na mwendelezo wao. Ndo kwanza amecheza mechi ya kwanza, ni mapema sana kupredict kwamba wanaweza wasikamatike, lakini kitu ambacho unaweza kugarantii kwamba watakuwepo kwenye mbio za ubingwa kutokana na performance ambayo ameionyesha jana, lakini pia unampa ile heshima yake kwamba yeye ni bingwa mtetezi kwa miaka miwili ambayo ametoa ubingwa, huu ni watatu anaenda na bado yuko kwenye ubora ndani ya hii miaka mitatu. Nadhani yenyewe ndio imekuwa timu ambayo ina set the standard ya ubora kwenye ligi yetu kuanzia kwenye misimu miwili ambayo ametoa ubingwa, lakini hata kwenye msimu huu mimi bado naamini kwamba standard ya ubingwa niko pale kwenye, yani unatakiwa kumaliza juu ya Yanga ili uwe bingwa. Maana yake ndio ana set the standard ya ligi mpaka sasa hivi. Nimeona Simba akicheza, nimeona Azam akicheza na timu zingine, lakini mara nyingi tunasema mbio za ubingwa ziko kwa watu watatu mpaka inapofikia katikati pengine Azam ndo waga na anashuka. Kwa kuangalia wote watatu wakicheza ambao ndo mara zote wamekuwa wanafukuzana kwenye mbio za ubingwa, naamini atakayemaliza juu ya Yanga ndo atakuwa bingwa. Kama yupo atakayeweza kumaliza juu yake atakuwa bingwa.
Legend.
Yeah, kama alivyosema Jobu, Yanga wameseti standard na mimi bado nawapa nafasi kwa sababu naona wachezaji wao wapya wamekuja kuongezea kitu. Hizi timu nyingine sijaona sana. Kwa mfano Simba nimempenda beki wakati yule Che Malone amekuja kuongezea kitu. Nataka sana nimuone Kramo. Nimeanza kuwa na wasiwasi na Onana.
Onana.
Anaweza wakina Kibu wakaendelea kurudi kuwa imara zaidi pengine kuliko bado inabidi ajirekebishe sana kwenye ligi yetu. Chama kama kawaida ataichukua ligi yake. Yaani wachezaji wapya na wazungumzia wa Simba, inabidi wakaze buti kweli kweli. Fabrice Ngoma ni bonge la midfielder, ataongeza kitu. Lakini Yanga kwa haraka haraka nimeona wachezaji wao wengi sana wapya wataongeza kitu. Achida yule alipigiwa kelele wa South Africa, bado sijaona sana kwenye mechi ya kwanza na mtazamo huyo Skudu, lakini hao wengine wanaingia kwenye timu moja kwa moja kwenda kuongeza kitu. Lakini tukiachana na Simba na nani, hizi timu zetu nyingine vile vile inabidi zikaze buti, kwa sababu Jobu, msimamo tu jana Yanga amecheza mechi moja katika msimamo ni wanne, wakati timu zina tuna timu 16.
Yeah. 16
Yanga amecheza mechi moja ni wakati timu nyingi zimecheza mechi mbili mbili. Yaani tayari Yanga tu kwa dakika 90 ashakuwa wanne. Kwa maana akicheza tena mechi ya pili labda atakuwa yuko juu huko na Simba wanasuguana kiurahisi sana.
kwenye goal difference. Yeah.
Kwa hiyo bado tunarudi kwenye ligi ile ile tu kwamba Yanga akiukosa labda ubingwa ndio utaenda labda kwa Simba. Ndugu zako Azam vipi?
Tia maji, tia maji.
Vipi una nini hapo na?
Kuna za ndani kutoka Azam. Zipo za ndani.
Wewe ndo unazo za ndani?
Jana na leo tunanyanyasa watu bwana. Tunasimanga.
Bwana nimepewa za ndani kutoka Azam.
Kwamba mnawanyanyasa.
Tajiri amewaita akasema bwana wale amewaita baadhi ya viongozi wake akasema wale jana na leo wanatusema sana.
Amewaita wachezaji.
Lakini wanachotusema mimi nataka wachezaji watafsiriwe.
Ina maana hawaelewi Kiswahili.
Labda hawaelewi Kiswahili, iandikeni subtitle ya Kiingereza na Kifaransa wajue jinsi tunavyosimangwa. Maana kila siku Baba Levo Adela wanauliza Azam kuna nini? Baba Levo alisema Azam wanamaliza tu hela za mzee. Unaona bwana, sasa akasema haya maneno haya wachezaji inabidi wayasikie haya.
Kuna siku kwenye Sports Arena I think alikuwa ni Ahmed Abdalla au nani, alikuwa anasema kama angekuwa na nafasi ya kuwashauri Azam au kama ingekuwa ni amri yake, angebadilisha matumizi ya Azam
Yatumike kwenye nini?
kutoka kuwa kwenye football club hiyo senior kama hivyo ambayo ina participate kwenye ligi, kuibadilisha kuwa academy. Ingeweza kuwa na manufaa zaidi kuliko hivi ambavyo inatumika, kwa maana ya kwamba hela inayokuwa invested kwenye ile timu kubwa ni nyingi mno na return yake haiendani na hela ambayo iko invested pale,
Kuliko masimango mengine haya.
kuliko ingebadilishwa kuwa academy, kwanza ingekuwa invested hela kidogo zaidi kuliko ile ambayo inatumika, kwa maana kwamba mishahara inayolipwa kwa wale wachezaji ni mingi na mikubwa mno. Sawa. Kwa hiyo ingebadilishwa kuwa academy, ingeweza kuattract talents nyingi kutoka Afrika Mashariki na Kati hapa, labda tuseme ingeweza kuwa ndo the best academy kuliko Kenya, Uganda, Rwanda, pengine hata Congo. Ingekuwa ni the best academy hapa East Africa na ingeweza kuattract vipaji vingi kuja hapa na angeweza kuwauza wachezaji kama biashara.
Kwa hiyo mzigo viongozi wa Azam sio kwamba wamekerwa na tulichoongea, wamefurahishwa, ila wanataka ujumbe uwafikie wachezaji.
Ambao wao wakiwaambia wataonekana kama wanawasimanga, lakini kupitia sisi waelewe kwamba wao wenyewe wanaumia na kinachofanyika.
Kwamba wajitume, yani wajitume. Kwa sababu mara nyingi sana watu huwa walaumu uongozi wa Azam. Yaani mzigo moja kwa moja unakwenda kwa sababu unapozungumza neno Azam maana yake huduma zote zinazomhusu
Lakini
Unamlaumuje kiongozi sasa hapo?
mchezaji
Wanazo
zimekwisha timizwa. Hasa ni jukumu la mchezaji kuperform. Na hata tajiri anavyosema hivyo anamaanisha kwamba muelewe kwamba watu wanajua tatizo ni nyinyi.
sio uongozi.
Ila wengine sasa pale wanaongea Kifaransa, wengine Kiingereza, labda hawaelewi.
wengine Kiingereza.
Achana na kina Lianga na kina Fei.
Mimi nataka tuongee kitu.
Hao wengine waandikiwe kabisa jamani, hadi watangazaji jana na leo wanawasema hivi, wanasema hivi na mashabiki.
Mimi nataka kuuliza kitu Edo.
Se.
Tujadili. Mimi kama kuna kitu kimenijia kwenye akili yangu. Nadhani huenda ikawa pia Azam aina ya wachezaji wanaowasajili sio serial winners yani.
Hakuna. Hakuna. Wachukue wachezaji wa Azam wote wapeleke Simba, wa Simba wapeleke Azam.
Alafu
Simba itatesa kama kawaida. Wachukue wa Azam wote wapeleke Yanga, Yanga wapeleke nani.
mimi nakuelewa, nataka nikuelewe ukiwa na hoja yako hiyo Edo.
Sasa shida ni nini sasa?
Shida hawako motivated nadhani.
Sasa
Yaani hivi juzi nimewambia kitu. Azam jamani imefungwa Ethiopia. Mmesikia kuna kelele sana. Sasa pale afungwe mnyama au afungwe Yanga?
kwa mfano Edo, umeona mechi ambayo amefungwa Ethiopia, aina ya magoli ambayo ameruhusu.
Wangesimangwa kweli kweli
Sasa ile goli afungwe Aishi au afungwe Diarra. Lile kwa mfano ile goli la kwanza ile pale. Yaani pressure ambayo itamjia yeye mwenyewe, hata mechi ijayo anaweza akatamani asidaki. Au atatamani kufanya vizuri mno. Lakini kafungwa pale, hata ile clip kurudiwa mitandaoni, ingekuwa amefungwa Aishi pale au sijui Diarra.
Tukia
Yaani ingekuwa ni nani ya kumoku, kutania, kufanya nini?
ni topic. Sasa Edo, kwa mantiki hiyo, wakati ule wanabeba ubingwa waliwezaje? Walipata huo, walikuwa na huo msukumo?
Lani walikuwa wako chini sana, wakubwa.
Regardless, Edo, regardless.
wote.
Mimi nataka kuamini kwamba Azam kuna aina ya wachezaji wanaosajili sio serial winners, kwa sababu hata ushindani pia kwa kiasi kikubwa zaidi pia ulipotea zaidi kwa Azam. Hata wale wachezaji wanne walioenda Simba moja kwa moja. Wale ni aina fulani ya wachezaji. Unajua Azam saizi inatupa taulo mapema sana kwenye mbio za ubingwa.
Bwana Azam ina wachezaji bora tu. Wala Jobu.
Mimi Edo ukiniambia Azam ina wachezaji bora sikatai, lakini bora kuzidi wakina nani? Kuna hiyo ndo hoja ambayo mara nyingi mimi mtu akiniambiaga nakubali ndio wana wachezaji na waheshimu viwango vyao nani. Lakini ukiniambia ni bora kuliko wakina nani? Kwa sababu
Sasa hata hao wachezaji wanne walokwenda Simba wameimbwa sana baada ya kwenda Simba. Mbona Azam ulikuwa unaonekana kama ni wachezaji tu kama wa kawaida?
of course wanawezekana wakawa walikuwa wanaonekana ni wakawa.
Kwa hiyo Simba wakafanya vizuri.
Sana wamefanya vizuri.
We.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.